Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko kwa viongozi tulionao ndani ya pwani. Kwa mfano, Mheshimiwa Hassan Sarai alituambia tumebarikiwa kupata viongozi wengi, lakini viongozi wengi hawa, anavyosema mjombangu mmoja anaitwa Ali Bale kwamba panya wengi, paka wengi hawashiki panya, paka wengi hawashiki panya. Kwa mfano leo tunaona Maritime, wizara hii ilikuwa na ndugu yetu Salim Mvurya, amefanya kazi kubwa sana, nilikuwa sijaangalia, amefanya kazi kubwa sana. Salim Mvurya ameandika vijana wa kihapa wengi sana, lakini alipohamishwa Salim Mvurya kupelekwa wizara ya biashara, ndugu yetu aliyopata kazi hii ile ya Salim Mvurya Maritime amefuta ndugu zetu wa pwani wengi sana. Sasa sisi twalia ndugu zetu wa pwani hawana kazi. Ndugu yetu Ali Hassan Joho yuwatimua, chukua watu wale wale wasiokuwa sisi. Sasa watu wazidi kula migokaa. Sasa hasidi ya mpwani ni nani? Kwa hiyo tuna matatizo. Huu uongozi rais amewapa muwafanyie kazi pia ndugu zenu kumuinue kimakazi. Leo ndugu yetu Munga ampigwa na chini, wengi wameondoa Ali Hassan Joho wafanyikazi wa Maritime, na bado kuna wengineo wataka kuwang'oa. Sasa huu ni utendakazi, ni uhasidi. Kwa hiyo sehemu nyingi mimi nimepata simu, huyu jamaa anawatimua ndugu zetu wa pwani. Sasa wewe umechaguliwa kwanza kwa niaba ya wapwani Ali Hassan Joho, lakini ndugu zetu hapa wengi unawatimua makazi. Sasa huu yatufaidisha nini ndugu yangu Sarai? Ndio nikakwambia Dagari hatufai. Ni wengi ambao wamechaguliwa katika department hizi na William Ruto wasaidie ndugu zao wa pwani. Akifika 2027 na yeye ajue amepata watu, lakini nyinyi ndugu zenu hamuwataki. Kitu kinachonisikitisha mimi ni Maritime, jinsi ndugu zetu wanavyotimuliwa. MD wa Maritime atimuliwa na Ali Hassan Joho wengi. Kwa hiyo huu si utendakazi. Ndio nikawaambia ndugu yetu Mwaguya ajikakamua, lakini huyu aliyoko juu yake, hana haja na mpwani huyu. Huyu haja yake ajitengezea, aona atapata urais. Ndio upate urais bosi, upate urais. Kwa hiyo kwanza mtu utengeza kwao. Ali Hassan Joho, mtu Waswahili wasema mcheza kwao hutuzwa, lakini leo hawa ndugu zako wewe unawatimua makazi. Fanya leki. Sisi wapwani twenda wapi bana? Mimi namwambia mjombangu Abdalla Miraji, sasa huu ndio utendakazi wa mpwani Abdalla Miraji. Kama Abdalla Miraji mmechaguliwa waziri wa Maritime, awatimua ndugu zenu. Sasa Abdalla Miraji, huu ndio utendakazi wa mpwani. Alafu tumshabikie Ruto sisi. Tumshabikie Ruto nini sisi? Kitu chingine mimi nashangazwa na waziri wa transport wa Mombasa County, atuambia baada ya barabara zenyewe hali taabani, atuambia atakutengeza barabara za watumizi wa baisikeli. Afanya leki Waziri Dan Manyala. Leo barabara zenyewe zimewashinda nyinyi kama county. Mataa yako wapi Dan Manyala? Tukikuuliza wasema county haina pesa. County haina pesa. Sasa nyinyi mwaiko ofisini ya kazi gani? Ndio nikakwambia Mheshimiwa Abdul Swamad, kuna haja ungekuwa umechagua Talanta Taifa kuwa mawaziri hapo. Ingekuwa kwa mtu anataka kutengeza sehemu yao, lakini watuwekea watu wasiokuwa sisi. Wamekuja kufanya hii kama kazi, lakini si ati kung'arisha mji. Kina Dan Manyala hawa katika biashara, kina Dan Manyala bosi. Kwa hiyo ndugu yangu governor, hawa hawatufai. Mimi nimefika Kwale County juzi, nikaona vivutio vya watalii wamewekewa, wale jamii wananufaika na watalii wanapokwenda pale. Hapa niliwahi kumwambia ndugu yangu Waziri Osman, yeye akanambia Castle Hotel pale tumeweka matenti pale. Nini? Waziri Osman, usitufanye sisi bwana kukulala kipanga twaja. Hii wizara huiwezi wewe Waziri Osman. Leo kama kila sehemu nilikuchorea mimi, weka Nyali, Likoni, vivutio vya watalii, wale wenyeji watapata kazi. Baada nyinyi mmeshindwa kuwabunia kazi watu wa hapa. Leo nyinyi watu hapa mwataka wawe maskini wale mikokaa. Waziri Osman, leo kila ukipita baada ya kwenda kuangalia tourist, kila sehemu amejengewa. Wewe kwenda kuangalia maskani watu wamekaa, Hao ndio watalii wenu hapa Mombasa County, watalii vijana wa kila migoka. Hii ndio kazi yenu Waziri Osman. Kwa hiyo tafuteni njia mbadala za kuwapatia kazi vijana, sio vijana kula migoka. Waziri Osman, buni mikakati ya watalii watakwenda onyeshwa wapi watu wapate ajira, lakini haya yamewashinda Waziri Osman. Ndio tukawaambia kuna haja ya kupatiwa kazi mawaziri talata taifa, wewe governor. Hakuna utendakazi wowote wanaofanya mawaziri wako. Huu nasikia uchungu sana nilipoenda Kwale County, wallahi natembezwa naonyeshwa vituo vya watalii wenyeji. Wenyeji wanafanya biashara wanapata ajira kutoka kwa wazungu. Lakini hapa Waziri Osman amefanya vivutio vya watalii kula migoka. Ni kula migoka Waziri Osman. Kitu chengine ndugu zangu, mimi nasikitika sana nchi jinsi vile inavyoenda. Nawauliza wabunge wetu wa Pwani, kumtoa Gachagua ndio tushapata maendeleo Pwani? Kumtoa Gachagua ndio tushapata maendeleo Pwani? Kuna viongozi, baadhi ya viongozi hapa kwetu Pwani, Gachagua alipokuwa kwa ni makamu wa rais, bibi wa Gachagua alikuwa akizunguka naye hapa akitoa pesa kwa vikundi vya kina mama. Leo hawa hawa wawakilishi wanamkejeli Gachagua. Fanalek kweli nyani haoni nini? Kitu chengine ndugu zangu, kwamba tunashangazwa sana sana. Kenya, rais wetu alikuwa akifanya maombi ndani ya State House, anawaita mapasta. Leo mapasta wanasema mwanakondoo wao amepotea, mwanakondoo wao amepotea. Na hili lilikuwa kwa Ruto akilieka kila kukitokea misukosuko katika nchi, anawaita mapasta uende wakaombe ndani ya State House. Haya yanapotelea wapi rais haya? Leo kama kanisa linalalamika, kanisa linalalamika intimidation Fanalek. Kwa hiyo Ole Sapit, ombi langu kwa Ole Sapit, tupe ukweli Ole Sapit kwa hili jambo, kwa sababu kama mwanakondoo wenu anapotea, vipi hamwezi kumregesha mwanakondoo wenu Ole Sapit? Na mimi nina imani kanisa likisimama mambo yatakuwa baraste, kwa sababu hata kanisa liliwahi kusimamisha chanjo ndani ya nchi ya Kenya na ikasimama wakasikizwa. Vipi Ole Sapit, masala haya yanaenda Kenya haieleweki, Ole Sapit umenyamaza vipi Ole Sapit? Lakini tunawaambia kama finance bill raia walikataa na wabunge walipitisha, wabunge walipitisha, raia wakaikataa, na hili wenye nguvu ni wananchi. Powers belong to the people. Kwa hivyo nguvu ziko kwa wananchi, si seneti wala si bunge la kitaifa. Wananchi watasimama, kwa sababu yale yanayoendelea Kenya itabidi wananchi wasimame sasa, wajifunge kibwebwe. Hali mwananchi imefika hapa. Kwa hiyo tunawaambia wananchi, lazima mutetee haki zenu za kimsingi. Leo chungu nzima za pesa, kumekuwa na shida katika nchi ya Kenya, lakini rais ungeleta uelewano, at least mkaenda mpaka 227 basi ukatafuta kura. Lakini mimi nina imani rais, kama mambo ni haya ya kuongeza miaka 7 na hii hali inayoenda rais, sioni mimi, sioni rais, sioni. Wananchi huku chini ni kubaya rais, wacha nikwambie rais wangu, chini sikiza wananchi. Kama BBI ilipigwa na chini, finance bill ilipigwa na chini na wananchi, na hili wananchi wanakuangalia rais. Nguvu ziko kwa wananchi. Nakwambia tena rais wangu, nguvu zina wananchi. Sasa hapo wewe pima akilini mwako. Shukran sana rais.